Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na timu Hamisa Mobetto. Mange Kimambi na timu Hamisa Mobetto. Kuna kwa timu Hamisa Mobetto bwana, hapa wameweza kuposti hapa, hii ni picha ya Mange Kimambi. Hii picha niliweza kuletea siku ya jana. Mange Kimambi aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba kwa yeyote ambaye atapatia kwamba yuko wapi basi Mange Kimambi akaahidi atampatia zawadi ya 250,000 $100. Naona bwana, lakini watu kila mmoja akajaribu kuongea lake, lakini watu hawakupatia kwamba bwana Mange yuko wapi. Sasa Mange akaja akasema, jamani, hakuna mtu aliyepatia ila mimi niko Oakland, sehemu ambayo kwa mara ya kwanza kabisa kipindi nakuja Marekani ndipo hapa nilipofikia na nililea ujauzito wa Boke nikiwa hapa hapa na vitu vingi sana nilivizungumza. Nadhani nilikuletea hiyo kitu jana. Sasa timu Hamisa wamepost hiyo picha, alafu nakuja na kusema dada wa taifa alivyotulia utasema ni mtu mwenye stara zake, lakini kumbe dakika mbili mbele ni vurugu tupu. Dada wa taifa alivyotulia utasema ni mtu mwenye stara zake, lakini kumbe ni dakika mbili mbele ni vurugu. Na wigi lake la Kikristo anasema kwamba kwamba na wigi lake la Kikristo usinione. Anasema kwamba tusije tukachafua hali ya hewa jamani. So huyu hapa anasema Mange Kimambi hapo alivyokaa Tanzania ni mwanamke fulani hivi ambaye mwenye stara zake lakini kumbe ni mtu ambaye ni dakika mbili mbele unachafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema anatamani hii connection ingepita mikononi mwake ili apige kelele. Anatamani hii connection ingepita mikononi mwake apige kelele. Huyu akaja akasema hapana, hanaga hizo za kusambaza ukatili kwa watoto, hata kwenye app yake hajaiposti. So huyu hapa maana yake anasema Mange Kimambi labda hapo alipo anatamani connection. By the way, ile video chafu inazungumziwa, ile video chafu ya yule binti akilawitiwa na kubakwa na wale jamaa. So huyu hapa anasema Mange Kimambi huenda anatamani hiyo video ingepita mikononi mwake, lakini huyu hapa anasema hapana, hanaga hizo za kusambaza ukatili kwa watoto, hata kwenye app yake hajaiposti. Kwa sababu kama nafikiri yeye hana akili kama makalio yako anayojiuza kwamba unayojiuza nayo. Yakaja akasema tena, kiukweli mimi pia nimejulia hiyo issue baada ya Mange Kimambi kutangaza kumsaidia. Anasema kwamba watu humchukia bure, lakini ana mazuri yake Mange. Kwa sababu kwamba ilifika mikononi mwake akaona asposti bali kumsaidia na akatangaza kumsaidia, kwani ukuona? Huyu akaja akasema kwamba anaga upuuzi kwa mtoto, chukua hiyo. Anasema kwamba Mange Kimambi, chukua maua yako dada. Mimi mwenyewe nilijulia kwake alivyoposti akisema anamtafuta yule binti anahitaji kumsaidia. So hapa watu wengi wameweza kumtetea Mange Kimambi kwamba hanaga upuuzi kama huo wa kuposti ukatili wa kijinsia kama ule, hasa kwa watoto wadogo. Huyu hapa anasema kwamba ngoja akusikie, atatafuta throwback zako mpaka azipate, nawe tupate kukujua vizuri. So huyu hapa anasema kwamba unamchamba Mange wewe. Ngoja akusikie, atatafuta throwback zako mpaka atazipata, alafu ataziposti, nawe tupate kukujua vizuri. Kwa sababu kwamba si ni mjamzito jamani, au tulidanganywa? Huyu akaja akasema mlipigwa za kichwa vibaya. Do, huyu hapa yeye bado anajua Mange Kimambi ni mjamzito. Mange Kimambi mwenyewe aliweza kukanusha akasema hizo taarifa ni za uongo. Yeye bwana hata sio mjamzito, bali ni watu tu walitunga maneno na wakaja kuanza kusema yeye ni mjamzito, lakini yeye hata sio mjamzito. So huyu hapa anasema kwamba jamani, si tuliambiwa ni mjamzito au tulidanganywa? Anajiita Aranya World Beauty. Huyu hapa anajiita Magi akaja akasema kwamba Kristo nini? By the way, ameandika eti Na wigi lake la Kristo usinione. Wigi lake la Kristo usinione. Akaja akasema kwamba anajiita Invasion, akaja akasema kwamba kwa nini Kristo usinione lakini. Akaja akasema kwamba Kristo usinione, aisee nitakuja nikupige wewe. Anajiita MC Liso akaja akasema mwache mwenzio kavaa brandi. Mwache mwenzio kavaa wigi brandi hilo. Anajiita Bing Jude akaja akasema Kristo usinione, akaweka emoji za kucheka. Yaka anajiita Jessica Catherine akaja akasema hapo kwenye Kristo mi hoi jamani. Lightness Kangu akaja akasema Kristo mwali wangu. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Maimuna akaja akasema Kristo tumaini letu, kaika emoji ya kunyosha mikono juu. Anajiita Queen Musha akaja akasema kwamba Katula kama katulia kama mheshimiwa fulani hivi eti ameandika Katula, lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba katulia kama mheshimiwa fulani hivi. Yakaja anajiita Shua akaja akasema kwamba ametulia utasema hanaga kigugumizi. Mange Kimambi katulia utasema hanaga kigugumizi, kwamba akiongea ananyoka sana, anaongea safi lakini kumbe ana kigugumizi. Haya bwana. Huyu akaja akasema anajiita Mavazi Bomba akaja akasema my role model wangu nafanana naye vitu vingi sana huyu hadi najiogopa. So huyu hapa anasema kwamba anafanana kweli kweli na Mange Kimambi mpaka anajiogopa na ni role model wake. Unaona bwana, anafanana kweli na Mange Kimambi mpaka anajiogopa. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba utachambwa wewe kwa sababu kama Mange Kimambi njoo huku shogango, kuna mtu anakutafuta. Haya bwana.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running